Ni hapo hapo karibu tu na shuleni.
Ehe.
Akawa amekiweka kwenye mawe.
Mm.
Tukafunua ile jiwe, hamna.
Ehe.
Nikamwambia mbona sasa hiki kitu hakipo?
Na yeye amesema ameweka kwenye mawe na akakupeleka kwenye mawe, alipoficha hamna.
Ndio. Hamna.
Kimekwenda, kuna miguu,
Ndio, kimepotea. Sijui kama kina miguu.
kina uhai.
Hakina uhai.
Yesu wangu. Ehe.
Nikamwambia sasa tukitafute.
Eh.
Mimi nataka nikitafute mpaka nikipate nikipeleke kanisani.
Safi sana. Ehe.
Akaniambia sasa mimi sinaogopa kukitafuta.
Eh.
Nikamwambia, nilikuwa na maji ya birika nimempelekea.
Yes.
Nikachukua yale maji nikanawa uso.
Eh. Eh.
Nikamwambia na we nawa.
Eh.
Tukanawa wote uso.
Eh.
Hatujajifuta yale maji.
Ehe.
Tukamwambia ngoja tukitafute.
Ndio.
Tulivyokitafuta tukakitafuta hapo nje hatukukipata.
Eh. Eh.
Baadaye tukawa tumekitafuta mpaka tumechoka tumekaa.
Eh.
Nikamwambia twende tuingie ndani, tukakuta juu ya begi.
Mkaenda ndani, alafu
Ndio, tukakikuta kiko juu ya begi.
hivi unaona inavyohama kwenye mawe, inatafutwa hakipo, wanahangaika kwenye maeneo yote hakipo, alafu baadaye wanakata tamaa, twendeni kule kwenda ndani. Baada ya kutumia ile maji ya birika kikakutwa juu ya begi. Hebu mtumishi, hiyo kitu tuone inayotoroka toroka ni ndege.
Hapana, ni pembe
Yesu wangu, angalia ni ile pembe ya wanasemaga ile ya nini ile inaitwaga nini waganga wanatumia, hamjuage? Wale waliozaliwa karibu karibu na waganga wachawi kwao kuna kuwaga na pembe yule mganga anakuwa nayo ambaye anaweza hata kapiga chini, yani kutishika, alafu ananguruma kwanza ili mapepo yapande vizuri. Ndio hii hivi mmetoa wako wachawi kumbe wako nao mamijini, maana hii kitu ni kama zile za vijijini kabisa, wachawi wale wa vijijini. Kwa hiyo mkaikuta iko ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba. Akamwita mwalimu wake, huyo mwalimu akazimia, akasema kumbe ndio maana wanafunzi wangu wanaondokaga hapa shule.
Ehe. Na ticha naye alikuja hapo akaitwa.
Aliona. Ndio, mimi ndo nilimpelekea, nikaambia wewe ndo unawafukuza wanafunzi na hivi vitu.
Ehe.
Akaniambia hapana.
Anafundisha nini? Huyo mwalimu anafundisha kwa ni shule au
Anawafundisha yaani anafundisha manesi.
ni watu wakubwa hivyo? Na wamewekewa hii na hawajui.
Hawajui inatumika kwenye.
Mtu wa Mungu, hebu muonyeshe yule mama pale anasema hii nini? Pale katikati pita pita hapo. Hiyo pembe hapo. Oh oh. Ila kitu Manjero.
Majiro.
Unajua Kiswahili?
Ore inakata apa paalotu enewueji
Anasema wakati alikuja hapa, ehe.
nalotu nashuko kaaya tukul.
Akaja na alikuwa anaumwa kichwa sana.
Nalo naake nikijoki yau enkare tenewueji
Nikamwambia chukue maji ya birika na mafuta ya moto na mora.
ormura.
Ehe.
Nikijoki yau enailata ore ake piibaya peekimu olarrabal niyenie irpaek nialare
Nikamwambia ukitaka kuona vita yoyote chukua mafuta mpaka mikono mpaka uso.
Najo naake enaduo kiguana aisudare naishinda enaduo kiguana naishori enkurma.
Akaenda kwenye kesi ya ardhi, wakaingia kwenye kesi. Wakati amejipaka ile mafuta akaingia kwenye kesi akashinda hiyo kesi saa hiyo hiyo.
Naa nanu wenkayioni ai.
Akashinda yeye na mtoto wake.
Ore ake paayakini esumash naajokini etaa enino enkurma.
Akapelekewa hukumu, akamwambia shamba sasa ni ya kwako, umeshinda. Mafuta nilimwelekeza tu anawe mikono na uso.
Enapa nikijooki shomo enkare tijing'u iyie enkiguana.
Anasema ni yale mafuta niliyomwambia nenda kajipake wakati unaingia kwenye kikao, kwenye tukio.
Nikinchinda naa.
Akashinda moja kwa moja.
Nishori yiok enkurma.
Akapewa shamba moja kwa moja. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mama, usiogope, utakuja kuniona nikupake tena mafuta. Utamruhusu baadaye kidogo. Njoo, njoo nikutamkie na wewe. Njoo. Wewe ambaye naona huna bado imani haja. Sogeza wewe mama.